Nitaongea ujumbe ambao unasema moto wa madhabahu. Moto wa madhabahu. Tuna moto wa makaa, tunajua kazi yake ni kupika, kazi yake ni kuota. Mtu anataka kuota moto. Tunajua kuna moto wa makaa, unaweza ukatumia kuchoma mahindi. Tunajua kuna moto wa makaa, wale ndugu zetu ambao wanatujali kwa supu, wanatujali kwa supu. Maana mwanadamu hakunywi petroli wala hakunywi diesel, anakula chakula. Wanatumia makaa ya moto kutengeneza vichwa vya ng'ombe, vichwa vya mbuzi, miguu ya ng'ombe na miguu hata ya mbuzi. Ni moto. Madaktari wakigundua ya kwamba una tatizo la mifupa, wanakushauri kunywa supu, na wanakuambia kunywa supu ya mifupa ama supu ya miguu ya ng'ombe ama supu ya kichwa cha ng'ombe ama supu ya kichwa cha mbuzi. Na kinatengenezwa na moto, kinatengenezwa na makaa. Yale makaa ya moto kama hayana moto hayafai chochote, lakini yana umuhimu yakiwa na moto. Kuna moto wa kuni, kuna moto wa kuni, na ziko kuni za aina tofauti. Kuna kuni zenye nguvu zinaweza tumika vizuri, na hata mtu akizipata. Kwa watu ambao wamelelewa mashambani kama mimi, tunafahamu ni mti gani ambao unatoa kuni nzuri na ni mti gani ambao unatoa makaa mazuri. Huwezi niambia unaweza ukatumia mpapai kutengeneza makaa, haiwezi. Huwezi niambia kwamba utatumia mgomba wa ndizi kutengeneza makaa, haiwezekani. Kuna miti ambayo inatengeneza makaa mazuri. Kwa hivyo kuna moto wa kuni, pia tuna moto wa mafuta ya taa. Yote ni kwa ajili ya kupika na shughuli zingine. Na tuna moto hata wa petroli. Moto wa petroli unatumika kwa matumizi mengine. Unaweza ukasikia nyumba imechomeka kwa ajili ya petroli. Moto wa petroli unasaidia gari kutembea. Kuna moto wa diesel. Mioto, kuna moto wa stima. Kuna moto wa stima ama umeme. Moto. Na pia unafaa, unaweza kutupatia mwangaza kama vile saizi kuna mwangaza. Na pia unatufanya tupate sauti kama vile unatupata saizi. Na pia unatufanya tufanye shughuli zingine ambazo haziwezi kufanywa na makaa ya moto. Huwezi kuchukua kompyuta, uchukue cable, uweke pale kwa jiko, umeplug ndani ya jiko. Nafikiri haitakupatia service, lakini utakuwa unaharibu cable. Hauwezi ukachukua TV ukaiunganisha na petroli na ukawasha moto pale, utakuwa unaichoma. Hauwezi ukachukua diesel ukasema unataka kuchoma mahindi, uchukue diesel uwashe moto, unataka kuchoma mahindi, haitakupatia unachotaka. Kwa hivyo kila moto una kazi yake na kila moto una chanzo chake. Chanzo cha moto wa makaa ni makaa yenyewe. Chanzo cha moto wa kuni ni kuni zenyewe. Chanzo cha moto wa sola ni miale ya jua. Kwenye miale ya jua basi tunapata moto wa sola kupitia miale ya jua. Sola inatupatia moto. Lakini kumbuke ya kwamba pia moto wa sola si moto pengine wa makaa. Kwa hivyo nataka kuongea moto wa madhabahu. Tunapoongea kuhusu moto wa madhabahu, kwanza lazima tufahamu ya kwamba madhabahu ni nini, maana kabla ya moto wa madhabahu lazima kuwa na madhabahu yenyewe. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali pa ibada. Madhabahu ni mahali pa ibada. Na tunaposema ibada Ni mahali pa kuabudu, mahali pa kuabudu. Ibada ni kuabudu. Ibada, neno ibada ni kuabudu. Kwa hivyo kuna madhabahu aina tofauti. Madhabahu ni mahali pa kuabudu, aidha ibada za kimila za kitamaduni, aidha ibada za kimashetani. Wale wanaabudu shetani wana madhabahu yao wakati wanaabudu shetani. Wale wanafanya mambo ya mila wana madhabahu yao ya kufanya mila na matambiko. Hata kuna maeneo Kenya hii kukipatikana ya kwamba kuna mti fulani ukianguka, aina huo mti ukianguka, isemekane mti fulani umeanguka, wazee wa kabila hiyo wataenda kufanya mila, wataenda kuinua madhabahu ya kufanya matambiko. Maana wakifahamu ya kwamba ule mti vile umeanguka, aidha kunaweza tokea jambo fulani baya kwa hiyo kabila, ama kwaweza kufa kiongozi anayetokana, asante sana, kwaweza kufa kiongozi ambaye ni wa kabila hiyo. Hawa ukiona huo mti umeanguka, huo mti una madhabahu yake, huo mti umeunganishwa na madhabahu fulani, wanaamini mambo fulani kupitia mti huo, ya kwamba kwa huo mti ukianguka kuna kitu kitatendeka kibaya kwa jamii yao. Sasa wanaenda kufanya ibada ya kuabudu kile ambacho wanaaminia through huo mti. Uelewe. Sasa ukisikia madhabahu ni mahali pa ibada, sema amina. Hakuna mahali unaweza enda kuabudu ukose madhabahu. Madhabahu ni mahali pa ibada. Aidha watu wanamwabudu shetani ama wanamwabudu Mungu. Ndio maana Paulo akasema, nilipokuja kwenu niliona mumeandika kwenye madhabahu yenu mnaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19. Paulo anakutana na watu anawaambia ya kwamba aliona kwa madhabahu yao wameandika wanaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Akawaambia sisi tunamwabudu Mungu anayejulikana, Mungu tunayemjua, lakini wao wanaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Asante Roho Mtakatifu. Kwa hivyo madhabahu ni mahali pa ibada, mahali watu wanaabudu. Watu wanafikiria kuabudu ni kuimba nyimbo za kuabudu. Hapana. Toweza imba sifa lakini tunamwabudu Mungu. Toweza ongea maneno lakini tunamwabudu Mungu bado. Asante. Okay. Ni Matendo ya Mitume 17:23. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu yaliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi ninawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi hamumwabudu. Mnamwabudu bila kumjua. Mnamwabudu bila kumjua. Angalia kile Paulo anasema. Alipokuwa anapita aliona wameandika wanaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Aliona kumeandikwa. Ndio unaona kwamba kwa kila kanisa liko na jina. Kwa hivyo jina la lile kanisa linawakilisha madhabahu hayo. Kwa mfano, The River of Life, tunamwabudu Mungu wa mbinguni aliye hai. Kanisa la mto wa uzima. Ndani madhabahu ya kanisa la mto wa uzima, The River of Life, kanisa la mto wa uzima. Sasa Paulo aliona watu wanaabudu kwa Mungu wasiyemjua, lakini kibibilia ni kwamba kwa kila madhabahu ambayo unatoa ibada lazima ujue ni Mungu gani unaabudu. Ndio maana katika Bible tunaona kuna Mungu anaitwa Artemi, kuna Mungu anaitwa Dagoni, Kuna mungu anaitwa Baali. Hao wote miungu wanawakilisha madhabahu. Maana Jezebeli alikuwa anaabudu Baali kwa madhabahu ya Baali. Kwa hivyo madhabahu ni mahali pa ibada. Ni ya tatu, madhabahu ni ya kwanza nimesema aidha watu wanaabudu shetani ama wanaabudu mila na tamaduni. Ya tatu ni madhabahu ya kumwabudu Mungu wa mbinguni aliye hai. Madhabahu. Kwa hivyo ni vizuri ufahamu before tuongee habari ya moto, madhabahu ni mahali pa watu kumwabudu. Kama sisi leo tunamwabudu Mungu wa mbinguni anayejulikana, aliyeziumba mbingu na nchi. Madhabahu ni mahali pa watu kukutana na Mungu. Madhabahuni ni mahali watu wanakutana na Mungu. Madhabahu ni mahali watu wanakutana na Mungu. Madhabahuni aidha ni kwenye magonjwa ama kwenye matatizo. Suleimani akasema, Bwana, kama kutatokea njaa, kama kutatokea vita, kama kutatokea kiangazi, hakuna mvua, kama nzige zimetanda kwenye nchi, nzige zimekula chakula parare, watu hawa watakapoingia hapa waombe, wainue mikono yao kwenye hii nyumba ama kwa haya madhabahu, uyasikie maombi yao ukiwa mbinguni. Watakapoingia hapa na kuomba, usikie maombi yao. Wakati Suleimani amejenga hekalu, amemaliza, sasa anadedicate madhabahu. Akasema watakapoingia hapa na kuomba, Mungu sikie. Aidha wana njaa, aidha wamekosa mvua, aidha wana vita, usikie ukiwa mbinguni. Kwa hivyo madhabahuni tunakutana na Mungu. Naomba usiku wa leo watu wakutane na Bwana kwa madhabahu, wakutane na baraka zao katika jina la Bwana. Watu wanakutana. Asante Roho Mtakatifu. Wakati watu asante Adonai. Wakati watu wanaenda makaburini, wanaenda kufanya ibada kwa makaburi. Yale makaburi ni madhabahu. Wanaenda wakutane na shetani, awapatie uwezo, awapatie nguvu ya kuja kuharibu maisha ya wengine, awapatie uwezo wa kupata vitu vya shetani, kupata vitu wanaenda kutoa ibada. Na ndio unaona ya kwamba hatufanyi biashara kanisani, tunapokea nguvu kanisani tukafanya biashara kwa maduka yetu. Na wale pia wanaenda kwa makaburi wapokee nguvu, waende wakafanya biashara. Madhabahuni tunakutana na Mungu. Naomba usiku wa leo akutane na wewe katika jina la Bwana. Mungu akutane na mtu kwenye madhabahu, akutane na mtu usiku wa leo madhabahuni. Mungu akutane na mtu madhabahuni. Ni mahali pa kuonana na Mungu. Kuna tofauti ya kuonana na kukutana. Mahali mwanadamu anaonana na Mungu ni mahali tunaonana na Mungu ana kwa ana, macho kwa macho, tunaonana na Mungu madhabahuni. Kitabu cha Zakaria, not kitabu cha Luka, not Zakaria, Luka mlango wa kwanza kuanzia mstari wake ule, mstari wake wa 5. Naomba msomaji tusome maandiko. Luka mlango wake wa kwanza kuanzia mstari wake wa 5.
Luka mlango wa kwanza mstari wa 5 inasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elisabeti.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Mstari wa 7, nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana.
Naam.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kiume wa madhabahu ya kufukuzia.
Naam.
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Naam.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana.
Achia. Asante, Mungu akubariki sana. Maandiko matakatifu yanasema kwamba Zakaria akiwa anafanya ibada, Biblia inasema kwamba kama ilivyokuwa desturi, kabla kuhani hajaenda kufanya ibada kanisani, walikuwa wanapiga kura, kwa sababu makuhani walikuwa ni wengi. Lazima kupigwa kura, ni nani ataongoza ibada leo ya kutoa sadaka ya uvumba. Sasa Biblia inasema ya kwamba kura ikamwangukia Zakaria. Zakaria ndiye aliangukiwa na kura aingie madhabahuni aendeshe ibada ya kutoa sadaka ya uvumba. Na akiwa kanisani kwenye kutoa sadaka ya uvumba, Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa nje na Zakaria peke yake ndiye aliyeingia kanisani aendeshe ibada juu ya madhabahu, maana haungetoa sadaka isipokuwa ni juu ya madhabahu. Zakaria akatokewa na malaika. Zakaria akaogopa alipotokewa na malaika. Mstari wa 13, yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yohana. Zakaria anaonana na malaika ana kwa ana kwa madhabahu akiwa anafanya ibada. Na sadaka ya uvumba haingetolewa bila moto wa madhabahu. Lazima kuwe na moto wa madhabahu ndio sadaka ingetolewa. Narudia tena, sadaka ya uvumba haingetolewa bila moto wa madhabahu. Zakaria anakutana na malaika, anamwambia usiogope, dua yako imesikiwa, imesikiwa mbinguni, na mke wako Elizabeth atakuzalia mwana, jina lake utamuita Yohana. Kwa hivyo jina Yohana hakupewa na mwanadamu, jina Yohana hakupewa na ukoo, jina Yohana si la babu yake, si la mjomba wake, ni jina alipewa na malaika, na ni kwa sababu alikuwa kwenye madhabahu. Naomba usiku wa leo aonane na mtu. Ninahisi kwenye ibada hii kuna watu Mungu anaonana nao walio katika ibada hii usiku wa leo. Kuna watu Mungu atakutana nao walio katika ibada usiku wa leo. Hesabu ni baraka umepatikana kwa ibada, ibada ya moto wa madhabahu, katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Lakini sikia, Zakaria alikuwa na sifa zifuatazo, sifa zifuatazo. Kulikuwa na sifa zifuatazo zile ambazo zilimruhusu kuwa madhabahuni. Asante Roho Mtakatifu, leo akutane na wewe, leo akutane na wewe. Naongea na mtu ambaye mchana wa leo huenda umeitwa mahali interview ukasema utapigiwa simu, na si mara ya kwanza we kuitwa interview useme utapigiwa simu, hujaipigiwa. Ninaongea na mtu ambaye una ripoti fulani kwa simu yako. Ninaongea na mtu ambaye una ujumbe aina fulani watu wamekwambia, ama kuna watu wamesema maneno mabaya juu yako. Nimetumwa nikwambie hivi, kwa sababu tuko kwenye madhabahu, madhabahu haya Mungu aonane na wewe ana kwa ana, katika jina la Bwana. Asante Roho Mtakatifu.
Elizabeth alikuwa ni tasa na wote walikuwa ni wazee, hawana mtoto. Lakini kwa sababu ya Zakaria kudumu madhabahuni, kudumu kwenye madhabahu, malaika alimtokea. Naomba ya kwamba jinsi unavyomtumikia Mungu, jinsi unamwabudu Mungu, ukidumu kwenye wokovu ni kudumu kwenye madhabahu. Ukidumu kwenye huduma ni kudumu kwenye madhabahu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo leo Mungu anakutana na wewe katika jina la Yesu. Usiku wa leo Mungu anakutana na wewe. Kwa hivyo kwa sababu ya madhabahu, sasa hapo ndipo kulitokea moto. Manake wakati wa Agano la Kale Waisraeli waliambiwa na Mungu ya kwamba watatoa sadaka. Sema sadaka. Watamtolea Mungu nini? Sadaka. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Kitabu cha Mambo ya Walawi, Walawi mlango wake wa 7. Walawi 7:37. Yes.
Mambo ya Walawi 7:37 inasema, sheria ya sadaka ya kuteketezwa ni hii, na ya sadaka ya unga, na ya sadaka ya dhambi, na ya sadaka ya hatia, na ya kuwekwa wakfu, na ya sadaka za amani, ambazo Bwana alimwagiza Musa katika mlima wa Sinai siku hiyo aliyoagiza wana wa Israeli wamtolee Bwana matoleo yao huko katika jangwa la Sinai.
Asante. Wakati Mungu amemuita Musa mlimani, wakati amemuita katika mlima Sinai azungumze naye, basi Mungu akaongea na Musa baadhi ya sadaka zile angependa Waisraeli wamtolee. Mungu akamwambia Musa sadaka zile wanafaa kutoa wakiwa katika safari ya kwenda Kanaan. Kabla wajafika, Mungu akamwambia aina sadaka ambazo watatoa. Biblia inasema kwamba sadaka za kuteketezwa, ina maana ya kwamba zilihitaji moto. Hicho ndicho chanzo cha moto wa madhabahu. Sadaka za kuteketezwa. Ukisikia sadaka za kuteketezwa, ina maana kuna sadaka ambazo si za kuteketezwa. Huwezi ukachoma pesa. Waisraeli walitoa sadaka za mifugo, sadaka za wanyama, sadaka za unga, sadaka za mafuta. Nasema sadaka za kuteketezwa. Sheria ya sadaka kuteketezwa ni hii: sadaka ya unga, sadaka ya dhambi. Tutakuja hapo baadaye. Hebu twende Walawi mlango wa 6. Mlango wa 6. Walawi mlango wa 6 mstari wake ule wa 9.
Mambo ya Walawi mlango wa 6 mstari wa 9 inasema, haya, mwagize Haruni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii.
Wa 9 peke yake.
Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike.
Asante. Unaona, ametoka mlimani, Mungu amemwambia aina sadaka zile ambazo watatoa. Lakini Mungu anamwambia hiyo sadaka itakaa juu ya nini? Sadaka itakaa. Haya, mwagize Haruni na wanae, waambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi. Huu moto wa madhabahu ulihitaji kuwaka 24 hours. 24 hours. Usiku na mchana usiwahi zima. Sababu yake ni sadaka. Huu moto ulikuwa ni wa kupokea sadaka.
Kwa Mungu akamwambia Musa, ambie wana wa Israeli, huo moto usizime, kwa sababu sadaka itakaa juu ya madhabahu usiku wote. Maana wanamtolea Mungu sadaka. Hawakuwa wanatoa pesa, walikuwa wanatoa mifugo. Na sababu mojawapo ile ambayo Mungu aliwatoa Waisraeli kwenye nchi ya Misri, aliwatoa kwa mambo matatu. Namba 1, wamwabudu. Namba 2, wamtumikie. Namba 3, wamtolee sadaka. Na ndio maana Musa akamwambia Farao, hatuwezi wacha chochote, maana hatujui Mungu atataka sadaka ya aina gani. Aweza akataka kondoo, aweza akataka ng'ombe, aweza akataka mbuzi, aweza akataka njiwa, aweza akataka ndama. Kwa hivyo hakuna kitu tunawacha. Kwa hivyo niseme, wakati unaokoka usiache mali yako kwa shetani. Hata kama uliipata ukiwa kwa mikono yake, ukivuka pande hii inatakaswa, inakuwa takatifu. Maana shetani hana mali, chochote uko nacho ni Mungu amekupatia. Shetani ni kudanganya na danganya watu. Bwana akamwambia sadaka itakaa juu ya madhabahu usiku wote mpaka asubuhi, ikiwa juu ya moto, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Moto utawaka kwa madhabahu usizime. Asante Adonai, pokea utukufu mbinguni. Moto usizime kwa sababu unatoa sadaka. Ilikuwa ni kwamba sadaka ya madhabahuni ilikuwa inachomwa kwenye madhabahu, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi. Wakati anachomwa, ule moshi unapoenda mbinguni unatoa harufu nzuri. Mungu akiwa mbinguni anafurahia, maana Mungu haonekani kwa macho ya kibinadamu. Kwa hivyo aliwaambia wanapotoa sadaka madhabahuni, wakati inachomwa, ile harufu ikienda mbinguni, Mungu anafurahi. Moto usizime. Naomba usiku wa leo Mungu wa majeshi aliye mbinguni auwashe moto wa madhabahu ndani yako katika jina la Bwana. Moto wa madhabahu na uwake ndani yako katika jina la Bwana wa majeshi. Moto usizime. Kwa hivyo ina maana kwamba wakati moto umezima, sadaka itatolewa. Maana kama itatolewa itachomwa na nini? Lazima moto wake usiku wote. Asante Logibo. Na kwenye sadaka ya madhabahuni ilihitaji, ama kwenye moto wa madhabahu, moto wa madhabahu ulihitaji vitu vitatu. Moto wa madhabahu, cha kwanza nikikirudia tena, ilihitaji madhabahu. Cha pili ilihitaji kuni. Cha pili, sadaka, moto wa madhabahu. So, moto wa madhabahu ulihitaji madhabahu, ulihitaji kuni. Asante Logibo. Ya, ulihitaji kuni, ulihitaji koleo, yani chepe. Ulihitaji chepe, moto wa madhabahu. Ulihitaji chepe. Cha tatu ama cha nne, ulihitaji maji. Cha tano, ulihitaji kuhani. Chepe inaitwa koleo. Chepe ilikuwa ni ya kuondoa jivu. Wakati ile sadaka imetolewa, imechomwa, baada ya sadaka zimeisha, moto umewaka juu ya madhabahu, watu wametoa sadaka zote, kama zilikuwa ni ng'ombe 3, kama zilikuwa ni ng'ombe 2, kama zilikuwa ni ng'ombe 50, kama zilikuwa ni ng'ombe 10, kama zilikuwa ni ng'ombe 20, baada zimeisha zote, zimeteketea, hakuna sadaka nyingine, ibada imeisha. Kulihitaji chepe ya kuondoa lile jivu na kwenda kulitupa nje, madhabahu ya baki masafi.
Maji yalihitajika wakati kuhani amemaliza hiyo kazi ya kuchoma sadaka na kuondoa jivu, anahitaji kuoga. Kingine kile nimesahau cha mwisho, ilihitaji nguo, tutaisoma baadaye. Ilihitaji mavazi ya kuhani. Kuna mavazi maalum ambayo kuhani angevaa kwenda kutoa ile sadaka. Na cha mwisho hicho nimesema ya kwamba ilihitaji kuhani, kuhani ambaye ataendesha ile ibada ambayo ni ya kutoa sadaka. Moto unahitaji kuhani. Ile kuhani ndiye atachochea ule moto. Ile kuhani ndiye ataagiza ongeza kuni. Maana haungeruhusiwa wewe kama si kuhani uende kufanya ibada kutoa sadaka. Ilihitaji kuhani peke yake. Kuhani ndiye anachochea kuni, kuhani ndiye anachochea anaweza akatumana watu walete kuni, lakini yule anaendesha hiyo kazi ni kuhani mwenyewe. Vitu hivyo haungewasha moto wa madhabahuni bila kuwa na hivyo vitu. Nimesema kulihitaji madhabahu yenyewe ambao moto utawashwa juu yake, kulihitaji kuni ambayo itatumika kuwasha moto, kulihitaji sadaka ambayo itachomwa, kulihitaji chepe ambao nimesema koleo ya kuondoa jivu, kulihitaji maji ambayo ni ya kuoga baada ya kuhani kumaliza kufanya ibada hiyo, kulihitaji kuhani mwenyewe. Bila vitu hivi basi moto wa madhabahuni haungekuwa. Huu moto uliwashwa na kuni, na ina maana yake. Kuni zina maana, maji yako na maana, mavazi ya kuhani yako na maana, chepe iko na maana. Ili moto wa madhabahu wake lazima kuwe na kuni. Kuni ni nini sasa? Ni maombi. Kuni ni maombi. Kwa hivyo leo niseme ya kwamba kama wahitaji kwenda mbali kiroho, wahitaji kufanya mambo makubwa, wahitaji kwenda mbali kihuduma, wahitaji kwenda mbali kibiashara, unahitaji moto madhabahu. Unahitaji kutumika viwango tofauti, unahitaji moto wa madhabahu. Unahitaji moto wa madhabahu. Unahitaji moto wa madhabahu. Waisraeli waliwasha moto wa kuni za kawaida zile unazijua. Leo tunawasha moto wa madhabahuni kupitia maombi. Moto wenyewe ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Yeremia 23 mstari 29 niwekee. Yeremia 23 mstari 29.
Yeremia 23:29. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana.
Hiyo tu. Hiyo sehemu ya A peke yake. Neno langu si kama moto. Mungu anasema neno lake ni moto. Vile kuna mioto aina tofauti. Roho Mtakatifu ni moto, neno la Mungu ni moto, Mungu mwenyewe ni moto. Paulo anasemaje Waibrania 12:29 anasema Mungu wetu ni moto ulao. Waibrania 12:29. Waibrania 12:29.
Waibrania 12:29 inasema, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Yes. Mungu ni moto ulao. Vile Waisraeli waliwasha moto wa kuni ili kuchoma sadaka za wanyama zile walitoa. Vile Waisraeli waliwasha moto kwa madhabahu ili kuhani walileta kuni zao ili kuhani aweze kuendesha ibada juu ya madhabahu kutoa sadaka. Ndivyo leo tunawasha moto kwa madhabahu kwa njia ya maombi. Roho wa Bwana aponye maisha yetu. Sema amina. Sema amina. Tunawasha moto kwa madhabahu kwa njia ya maombi. Roho Mtakatifu ndiyo moto. Neno la Mungu ni moto. Ndiyo maana wakati neno linatoka, Unasikia mtu anasema ujumbe huo ni wangu. Mara ngapi nimezungumza hapa nikaona watu wamecomment hapa online service wanasema ujumbe wa leo ulikuwa ni wangu. Kwa nini amesema ujumbe ulikuwa ni wake? Maana moto wa neno la Mungu umechoma matatizo aliyokuwa nayo. Kuna vitu anahisi ya kwamba vimeteketea ndani yake. Neno la Mungu ni moto, ndio maana wakati linaachiliwa watu walijulikana kuwa ni majambazi, walijulikana kuwa ni malaya, wanafanyika viumbe vipya. Maana vile moto ungechoma sadaka, ile sadaka wakati inaungua madhabahuni, harufu inamwendea Mungu mbinguni, anafurahi. Ndivyo moto unachoma moyo wa mtu, unachoma mawazo yake. Neno la Mungu linachoma mawazo, linachoma akili ya mtu mpaka anajiona hafai bila Mungu. Anaona kweli ni mwenye dhambi, asipotubu jehanamu inamungoja. Anaona kweli hana haki mbele za Bwana. Anaona hata kama watu hawajui, mimi kwa kweli nimekosea Mungu, hata kama hakuna mtu ameniona, lakini kile nimetenda ni chukizo mbele za Bwana. Anasikia kuungama, anasikia kutubu. Unaona mtu anaomba mpaka analia. Nini kinafanya analia? Ni moto wa neno unawaka. Moto umewaka. Unaona waimbaji wanaimba mpaka mtu analia machozi. Na ni wimbo peke yake, worship. Worship inapigwa, watu wanalia machozi. Si kwamba amejaa shida, no. Neno limeyeyusha, maana moto umeingia ndani ya wimbo. Mungu ameingia kwa mwimbaji. Wakati anaimba, mtu anayeyuka, anavua ungwana, anavua ucheo chake, anavua madaraka yake, anavua chochote, anaona kuwa ni cha maana. Inabidi amuinulie Mungu mikono, aseme Bwana, ninakuhitaji. Moto wa madhabahu. Kwa hivyo moto wa madhabahu ulikuwa ni kwa sababu ya kupokea sadaka. Sema kupokea sadaka. Moto wa madhabahu ulikuwa ni kwa sababu ya kupokea sadaka na upeleke zile sadaka kwa Mungu. Moto wa madhabahu kazi yake ilikuwa ni kupokea sadaka. Kazi yake ilikuwa ni kuchoma sadaka, zinachoma juu ya moto wa madhabahu. Sadaka. Asante Roho Mtakatifu. Wakati unaona miujiza inafanyika, watumishi wa Mungu wanaongea vitu vinafanyika kwa maneno rahisi tu, wanatamka vitu. Ilishangaa mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke mwenda zake, before aende, nimefuatilia Bonnke sana kwa tangu nimemjua Bonnke 99. Tangu 99 ndio nimeanza kufuatilia Bonnke, tangu 99. Lakini kile kilinishangaza ni hiki. Nimeona Bonnke amekusanya watu milioni 5 Nigeria kwa crusade. Cha pili kilichonishangaza ni hiki. Mamangu mzazi alihudhuria mkutano wa Reinhard Bonnke kule Nakuru. Akasema kuna kitu kilitokea wakati mtumishi wa Mungu anahubiri Nakuru. Alipokiona watu wengine hawaku, ni maneno niliambiwa na mamangu maana alikuwepo pale. Alipoanza kuomba kikageuka kikawa paka. Alipoanza kuomba kikapotea. Nini kinafanya kile kimetumwa uwanjani kinageuka kinakuwa paka? Ni moto wa madhabahu uliokuwa na mtumishi wa Mungu. Ina maana kuna roho ilikuwa imetumwa kuwataki mtumishi wa Mungu asihubiri, lakini ikakutana na moto wa madhabahu ambao umewashwa ili kupokea sadaka za sifa. Sadaka za sifa. Vile Waisraeli walitoa sadaka za wanyama, leo tunatoa sadaka za maombi, tunatoa sadaka Za sifa, tunatoa sadaka za maabudu, tunatoa sadaka za miili yetu, na moto wa madhabahu unapokea, unapeleka kwa Bwana. Zile nguvu za giza zikashindwa na moto wa madhabahu. Moto wa madhabahu. Naomba usiku wa leo katika jina la Bwana, moto wa madhabahu ninautuma kwa nyumba yako katika jina la Bwana. Nautuma juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tusome hiyo hiyo Mambo ya Walawi 6:12. 6:12, alafu tutarudi hapo 9.
Mambo ya Walawi 6:12. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza. Nitarudia tena. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake.
Achia hapo ile sehemu ya E, turudi mlango, turudi mstari wa 9.
Mstari wa 9. Haya, mwagize Haruni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike.
Asante. Kwenye huu mstari wa 9 tunaona vitu viwili ambavyo Mungu anazungumzia. Cha kwanza, Mungu anasema sadaka itakaa kwa madhabahu mpaka asubuhi isitoke. Cha pili, tunaona Mungu anasema ya kwamba huo moto utawaka. Utafanya nini? Utawaka mpaka asubuhi. Sadaka itakaa juu ya madhabahu na moto utawaka mpaka asubuhi. Kwa hivyo kulihitajika sadaka itakayosababisha moto wake, na kulihitajika mtu wa kutunza ule moto, lazima utunzwe. Kulihitajika sadaka ya kuchomwa na kulihitajika moto kutunzwa, lazima ulindwe. Lazima moto wa madhabahu ulindwe usizime. Na kulinda moto wa madhabahu ni kusema ya kwamba vile tunatunza madhabahu ya kanisa ndivyo Roho Mtakatifu anakaa kanisani. Wakati madhabahu yamekosa heshima, wakati madhabahu yamekosa kulindwa, moto wa madhabahu utazima. Watu wakija kanisani, kama hakuna moto madhabahuni, hakuna kitu kitafanyika. Lakini ili vitu vitendeke, ilikuwa na miujiza, ilikuwa na baraka, ilikuwa na watu kupona, kulihitajika moto ulindwe. Moto ulindwe. Yesu akasema, kesheni msiingie katika majaribu. Akasema, mbona hamkuweza kuomba hata lisali moja ili msiingie majaribuni? Ombeni, amkeni, ombeni msiingie majaribuni. Kesheni. Na hapo inasema moto na uwake mpaka asubuhi na ulindwe. Kile Musa alikuwa anafanya ni picha kile Kristo atafanya wakati anakuja. Mambo ya Agano la Kale ni kivuli cha matendo ambayo Kristo Yesu alikuwa anakuja kuyafanya. Moto ulindwe. Moto kumbe unatunzwa, lazima utunzwe, lazima ulindwe. Kutunza moto madhabahu ni pale ambapo unajitenga na dhambi, ni pale ambapo madhabahu hayana dhambi, madhabahu hayana masengenyo, madhabahu hayana usherati, hayana umalaya, hayana ukahaba, moto utawaka. Lakini madhabahu yakiwa na fitina, yakiwa na masengenyo, yakiwa na usherati, yakiwa na madharau, moto hautawaka. Lazima madhabahu yalindwe. Ndio unaona kwamba kwenye makanisa sio kila mtu anaosha madhabahu. No. Sio kila mtu anaweza osha madhabahu. Sio kila mtu anapamba madhabahu. Kwenye kila kanisa kuna watu maalum ambao wamechaguliwa kushughulikia madhabahu ili moto wa madhabahu usizime. Maana inasema kwamba moto utunzwe, moto ulindwe.
Tunautunza moto madhabahu kwa kuheshimu madhabahu. Maana moto wa madhabahu wa Agano la Kale ilikuwa ni kuni na kiberiti, lakini sasa moto wa madhabahu ni Mungu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu, Yesu Kristo na malaika wa mbinguni. Wakati kanisa linajitakasa, wakati kanisa linaheshimu ibada, linaheshimu madhabahu, Roho Mtakatifu hataondoka madhabahuni, hataondoka. Lakini kanisa likikosa discipline, likose discipline, watu wakose discipline na madhabahu, basi moto wa madhabahu ni ngumu sana kuwaka. Watu wanaingia kwa ibada, wanang'ang'ana, praise and worship, wamefunga, wamelipa gharama, lakini wakiingia, kumbe kuna wengine ambao waliosha madhabahu wamejichanganya, kuna kuwa na ukavu. Praise wameomba, lakini ndani yao kuna wengine wamejichanganya, moto hautawaka. Praise wameomba, lakini mchungaji maisha anaishi si ya sawa, watang'ang'ana. Moto lazima utunzwe. Sema amina. Hebu turudi pale, turudi pale. Huo sasa mstari wa 13.
Mambo ya Walawi 6:13. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Utatunzwa juu ya madhabahu uwake daima, lazima wautunze. Kwa hivyo hamtawasha muache, utawaka wenyewe. Hata Mungu ndio utukufu wa Mungu udumu kwa madhabahu, lazima tuutunze utukufu wa Mungu. Moto wa madhabahu ni utukufu wa Mungu. Moto wa madhabahu ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Vile tutamheshimu Mungu, vile tutaheshimu ibada, vile tutaheshimu wokovu, tunatunza moto wa madhabahu. Usizime. Maana ukizima, sadaka zitachomwa, sadaka zitapokelewa, sadaka zitakubalika. Unaona, wakati Mungu anamwambia Abrahamu, mtoe mwanao Isaka sadaka, cha kwanza kile Abrahamu alifanya, alijenga madhabahu. Cha pili akapanga kuni. Cha tatu akamweka akawasha moto. Cha nne Isaka ndiye akawekwa juu. Kwenye kitendo cha kuinua kisu amchinje, malaika akamwambia usimdhuru mwanao, geuka nyuma. Mungu akamuita kutoka mbinguni kwa sauti ya malaika, angalia, ona kondoo amefungwa. Ibrahimu akageuka akaona kondoo amefungwa, akamwambia usimdhuru mwanao, mtoe sadaka. Alijenga madhabahu, akapanga kuni juu ya madhabahu. Alipopanga kuni akawasha moto wa madhabahu. Huwezi washa moto kama hakuna kuni. Ni kumaanisha Mungu hawezi kuja kama kanisa linaomba 5 minutes. Mungu hawezi kuja kwa ibada kama tunaweza mwabudu Mungu dakika 5, dakika 20. Unajua watu wanafikiria kuwa na ibada nyingi ndio heshima. Ati kuwa na ibada nyingi ndio kuwa na Mungu. No. Sometime kama hujawahi jua mtu wa Mungu, kuna ibada nyingi za kukimbizana na sadaka. Mtu wa Mungu anapiga hesabu, nikipiga ibada mbili hawa watu hawatoagi. Ibada tatu kile ibada watatoa. Na utakosa kutoa. Niulize Mungu kanisa, hutatoa sadaka? Si utatoa? Sasa kuna ibada nyingi si kwa sababu watu ni wengi hakuna nafasi kanisani. Si kwa sababu watu ni wengi au waondoke wengine wabarikiwe. No, ni sadaka zinakimbizwa. Sadaka. Yaani watu wanavalue sana vile watu watatoa, lakini hawavalue vile Mungu atapokea vile sadaka kwanza. Maana kabla watoe kwanza, Mungu mwenye sadaka akuje kwa madhabahu. Wakitoa wabarikiwe, wakitoa sikubaliwe, wakitoa sipokelewe. Hebu nionyeshe mstari Yesu alifanya ibada mbili. Nionyeshe mstari Yesu alifanya ibada mbili. Zingine ni itikadi zetu tumejiwekea sisi. Sisi nionyeshe mahali Yesu alifanya ibada mbili. Bible inasema hata kuna siku Yesu amefanya ibada, kanisa limejaa, watu wamekosa nafasi, wakabomoa dari, wakateremsha mgonjwa na kitanda chake. Nionyeshe wapi Yesu alifanya ibada tatu. No.
Hizi ni sisi tumejiwekea. Kuna zingine kweli Mungu anaweza mpa mtu hekima kwa sababu mali yako ni padogo. Hata akisema kuwa na overflow kule hakuna mahali pa kuweka tent. Inabidi tu amalize ibada watu. Leo unasikia mtu ako kwa ibada anaangalia masaa. Saa ni saa ngapi atamaliza? Kama Paulo alihubiri kwenye unasema basi ni Agano la Kale. Kama Paulo alihubiri revival mpaka Tikiko akaanguka kutoka gorofa ya 3. Kijana kwa revival akasinzia, akaanguka na akakufa kwa revival. Leo angesema kanisa ni ya devil worship, ametoa mtu sadaka. Bible inasema kwamba Paulo akashuka akaambia watu, jamani, msilete ghasia. Ghasia ni fujo, msilete fujo. Unajua ghasia ina maana nyingi. Kuna ghasia takataka, kuna ghasia fujo. Msilete ghasia, msilete fujo, msilete vita. Kijana amelala. Maana alijua kama moto wa madhabahu upo, kijana atakuwa hai. Maana moto uko ready kupokea sadaka, lazima ataishi hata kufa. Sema haleluya.
Haleluya.
Mtume akashuka akakamata kijana akamuinua. Revival ikaendelea. Anapiga revival mpaka saa 8 za usiku.
Amina.
Hebu niambie, revival mpaka saa 8 za usiku. Tusome kijana mmoja.
Matendo ya Mtume 20:9.
Yes.
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani.
Utiko.
Eutiko
Okay. Twende, endelea.
alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka ghorofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia,
Wasifanye nini? Ghasia. Maana amefanya nini?
maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Ndio maana kuna moto wa madhabahu unawaka. Nasema hivi, wale wanaona umeisha, moto utakuamsha tena. Sema haleluya.
Haleluya.
Asante Roho Mtakatifu. Kutoka gorofa ya 3 kijana akafa. Leo watu kwa ibada wanakimbizana na biashara kana kwamba Mungu alikuita ufanye. No, biashara ni marupurupu tunapewa. Yesu akasema tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na haki zake zote, hayo mengine mtazidishiwa. Kama kuna kanisa leo zina vita, ni kanisa ambaye mchungaji anaweza akamaliza ibada saa 8 saa 9. Watasema hiyo ibada huyo, hao washirika hawanaga kazi. Hawanaga kazi. Angalia hapa, saa 8 usiku wa manane. Usiku wa manane unaanziaga saa 7. Saa 7 ama tuseme saa 6, saa 7 mpaka saa 8. Kufika saa 9 kumechange, ni alfajiri. Saa 9 ni alfajiri. Alfajiri ni asubuhi ya mapema. Bible inasema kwamba Mungu akachungulia jeshi la Wamisri alfajiri, asubuhi, kwenye nguzo ya moto akalichungulia. Bible inasema kitabu cha Kutoka mlango 14, akawachungulia alfajiri. Kwa hivyo usiku wa manane ni saa 6, saa 7, saa 8, masaa matatu ndio usiku wa manane. Lakini kitani saa 9 pa ni alfajiri hiyo, asubuhi imeanza hiyo. Paulo akashuka akasema, jamani msilete ghasia kwa sababu moto wa madhabahu unawaka, unawaka ndani yake. Bible inasema toeni miili yenu kuwa nini? Dhabihu iliyo hai. Tena ikasema hivi, hamjui ya kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu, na kama mtu akiliharibu hekalu la Bwana, Mungu atamharibu. Kabla haya madhabahu, ndani yetu kuna madhabahu.
Amina.
Hatuwezi washa moto kwa haya madhabahu kama ndani ya moyo wako hakuna moto. Lazima moto uanzie ndani. Na ndio maana ilikuwa hivi, kabla Haruni hajatoa sadaka kuteketeza yeye mwenyewe, hajatoa sadaka za wana wa Israeli, alikuwa anaanza na yake. Sheria ilikuwa ni kwamba kabla kuhani hujaongoza watu kutoa sadaka, unatoa sadaka. Na ndio maana leo nashangaga, unakuta mchungaji Jumapili hatoi sadaka, mchungaji hatoi fungu la 10.
Kweli kama utoi fungu la 10 pasta, utoi fungu sadaka pasta, mimi nashindwa. Hizo baraka unaombea watoto wako wa kiroho itatoka wapi? Wewe mwenyewe uko empty. Huwezi pea watu kitu hauna. Unapatia watu kile uko nacho. Yesu Kristo ana uzima, ana msamaha, ana ukombozi, ana uponyaji. Ndio maana ametupatia. Tunaomba kwa jina lake, maana alishinda kifo na mauti, akasema kama nimeshinda hata nyinyi mtashinda. Sasa wewe unaombea power, fire, soda, Coca-Cola, Sprite, Kanta bila keria, makorogation, madimbwidimbwi. Hebu tusome. Hebu twende, hebu tuache hiyo kwanza. Hamjui ya kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu aliye hai. Nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu ama hekalu la Mungu. Wa Korinto. Ndio tukuja. Ndio tukuje Warumi, tukuje Warumi 12:1. Hamjui kuwa nyinyi ni hekalu? Wa Korinto. Media.
Kile nachojua ukiamrisha
Hebu tusome hiyo.
vinakamilika.
Tusome kwanza. Hebu tusome msomaji.
Warumi 12:1.
Yes.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Itoeni miili yenu iwe nini?
Dhabihu iliyo hai.
Dhabihu iliyo hai. Ndio ibada yenye maana.
Wakorintho wa kwanza 6:19 inasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu?
6:19. Asante. Miili yetu nini? Ni hekalu.
Hekalu.
Kwa hivyo ndani ya hekalu ndimo kuna jengo madhabahu. Kwenye Agano la Kale waliita hema ya kukutania. Kwa nini inaitwa hema? Kwa sababu ilikuwa ni ya temporary. Sasa madhabahu waliojenga wakati ule, walijenga madhabahu ya sadaka ya uvumba, sadaka ya manukato, sadaka ya uvumba, sadaka ya manukato. Ilikuwa ni madhabahu ya temple. Lakini wakati wanaenda Kanaani, wakifika nchi ya Kanaani waliambiwa watatoa sadaka za kuteketezwa. Sadaka ya uvumba na sadaka ya manukato zingeweza kutolewa juu ya madhabahu ya mbao. Madhabahu ya mbao ilikuwa ni madhabahu wanaweza wakaibeba. Kulikuwa na madhabahu ya mbao ambayo wangetoa sadaka ya uvumba. Na sadaka ya uvumba ilihitaji vitu vitatu. Ilihitaji mdarasini, ilihitaji unga wa ngano, ilihitaji mafuta. Mafuta ya kupikia kawaida. Na cha nne ilihitaji labda baadhi ya viungo vingine vyenye harufu nzuri, alafu ule unga unachanganywa, ukichanganywa, ukichomwa, unatoa harufu nzuri. Mungu anafurahi. Umewahi gundua ya kwamba kwa nini kwenye maduka ya Kisomali, maduka wa Chinese, utakuta kwamba kuna kamadhabahu, ama kama utakaona utasikia harufu ya udi, udi umechomwa. Utasikia harufu ya pengine ya ubani. Ubani, ukisoma Bible, ubani, udi zilikuwa ni sadaka Wayahudi walimtoleaga Mungu. Shetani kile wanafanya huwa anakopi vitu vya Mungu ili kwamba wale ambao wako upande wake waone Kile wale wako upande wa Mungu wanafanya, hata yeye anafanya. Ukiona ile siku yenye Mungu anamwambia Musa, tengeneza mafuta ya ordination, mafuta ya kuodeni Haruni. Mungu alimwambia chukua manemane, chukua mdarasini, yani vitu vyenye harufu nzuri. Mdarasini unatumika hata kwa chakula. Alafu Mungu akamwambia atafute watu wenye ujuzi wa kutengeneza manukato, watu wenye ujuzi wachanganye hizo viungo, watengeneze mafuta yenye harufu nzuri ya kuodeni Haruni. Sasa shetani amegeuza wakati fulani nilienda China, kwa neema ya Mungu nilienda China. Kile kilinishangaza ya kwamba kwenye kila duka la Mchina lile niliingia, bora ni duka tu inajulikana kuwa ni duka nzuri, duka kubwa, lazima utakuta kuna kamadhabahu kamejengwa kamadhabahu ka glass imejengewa ndani, kako ndani ya glass, alafu ndani kuna pesa za kila aina za masiliva silver. Utakuta hata zingine kuna dhahabu ndani, alafu ndani wanachoma vitu vyenye harufu nzuri. Sasa unaona ya kwamba wamejenga madhabahu, wanatolea shetani harufu nzuri ili wapate utajiri. China wana mwaka wa kuku, wana mwaka wa mbwa, wako na mwaka wa ng'ombe. Kama ni mwaka wa ng'ombe, utakuta ya kwamba kwenye hizo madhabahu viko kanisa, kwenye maduka yao kuna kasanamu ka ng'ombe. Kama ni mwaka wa kuku, utakuta kuna dolia kuku hapo ndani. Lakini sasa kuna kale ka Mungu ambako hakana ka mwaka fulani, huyo sasa ndio Mungu mwenyewe wa miaka yote, kako hapo ndani na vitu vinachomwa. Na utakuta kwamba kwa barabara, yani kama ni mwaka wa kuku, kila round about utakuta madolia kuku makubwa, hata kama trailer, utakuta doli kubwa hata kama matatu, kila round about. Na popote kuna miti kwa barabara utakuta wamehangisha hizo madoli. Na holiday ya Mchina ya mwaka mpya inagonga miaka 2, ambaye holiday new year yao inaanzaga mwezi wa pili, kama saizi February vile inaanza ndio new year ya Mchina. Wanatoa hizo vitu kutolea miungu ili iwaletee. Ndio maana Mungu akasema kwamba msifukize miungu. Asante sana. Miungu wa Kichina ndio hiyo. Sasa huyo mwenye kikombe, Mungu wa Kichina huyo. Huyo mwenye kikombe huyo ameketi. Sasa huyo, hicho kikombe kinamaanisha kupokea, kinamaanisha akaunti yako. Kukiwa na huyo kwa kona, unamtolea sadaka, unamtolea uvumba nini, hizo vitu vyote umemwekea vitu vizuri, imemsurround. Sasa huyo mtu anaamini ya kwamba kupitia hiyo sanamu inamletea customer. Sasa hii ndio inatakana kufanywa kanisani, ya kwamba sasa manukato yetu ni maisha matakatifu. Manukato ya leo ni maombi tunaomba.
Amen.
Bible inasema kitabu cha Ufunuo, maombi yetu ni manukato,
Amen.
ya kwamba malaika huwa wanayachukua, wanachanganya na uvumba, alafu wanachoma kwa chetezo, harufu inatoka nzuri. Maombi ya watakatifu ni manukato. Oh, asante Roho Mtakatifu. Ujumbe huu unalenga kuwasha moto ndani ya maisha ya mtu. Ujumbe huu unalenga kuwasha moto ndani ya mtu katika jina la Bwana. Bwana akasema hivyo. Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 8.
Inasema, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato.
Vitasa, umeona vitasa. Kwa hiyo Mungu wa Kichina, umeona hapo vitasa vya, unaona hiyo sanamu ya Kichina imejawa na vitu vya gold. Angalia vitu vya gold. Ndio nakwambia shetani wanakopi. Kwanza Mungu mwenyewe ametengenezwa kwa rangi ya gold. Mungu mwenyewe. Hicho kikombe ni pesa. Hiyo blue, sijui hiyo ni green ama ni iko round hiyo, kama hizi inafanana na hizi ball imezunguka hiyo round kwa hiyo kiti. Hiyo ni green ama ni si ni green? Hiyo green iko na maana yake. Kwenye ile rangi ya rainbow iko na rangi 7. Kwenye hizo rangi hiyo sanamu Ni zile rangi zinawakilisha ile rainbow. Hapo unaona kuna orange. Orange iko hapo. Orange iko kwa rainbow. Green iko kwa rainbow. Ndio unaona pale chini kuna green inaonekana. Bado unaona kwamba shetani huwa anakopi vitu vya Mungu ili kupotosha mwanadamu. Akaona, rudia ndio utaua mlango. Rudia mstari.
Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi.
Naam. Wakaanguka mbele za wakati kitabu kilifunguliwa ambacho kimeandikwa majina ya watu wale ambao wameandikiwa uzima wa milele. Malaika akatokea na vinubi na vitasa, wakaanguka.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Naam. Yes, vitasa vimejaa manukato ya ambayo ni maombi ya watakatifu. Na twende mstari wa 9.
Mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake.
Asante hapo tu dota. Wanaimba wimbo mpya wakisema wastahili kukitoa kitabu na kukifungua mihuri yake. Alafu leo unashangaa kuna mtu ako kanisani, watu wamezama, wanamwabudu Mungu, jamaa amekauka, dada amekauka kweli, waimbaji wanaimba mpaka wanalia, na huyu mtu anangojea maombi, anangojea abarikiwe. Kama malaika wanaweza anguka chini, kama malaika wanaweza piga vinubi, kama malaika wanaweza katumia maombi ya watakatifu kuwa manukato. Naomba usiku wa leo, mwaka huu, maombi yako yawe manukato katika madhabahu ya Bwana, yawe manukato kwenye ibada ya mbinguni.
Jina la Yesu Kristo.
Yaani mbinguni kuna ibada. Moto wa madhabahu. Oh, asante Roho Mtakatifu. Wastahili Adonai, heshima na adhama na kupa Elogibo. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa majeshi, wewe ni Bwana juu ya mabwana. Nilisema wakati kuhani anafanya hiyo ibada juu ya madhabahu, anahitaji kuwa na vitu ambavyo nilivisoma. Mojawapo nilisema anahitaji kuni. Nilisema anahitaji kuni, anahitaji kuni. Kitabu cha Nehemia mlango wake wa 10, Nehemia 10:34.
Nehemia.
Nehemia 10:34.
Kisha tukapiga kura makuhani na Walawi na watu juu ya matoleo ya kuni, ili kuzileta nyumbani kwa Mungu wetu
Wakapiga kura ya kufanya nini?
ya matoleo ya
Ya matoli. Yaani wanapiga kura ni nani atapokea sadaka za kuni. Lazima nani ataongoza ibada ya leo. Ni sawa na kusema mchungaji anaomba, anamwambia Mungu, Baba, niambie ni nani ataongoza ibada kesho. Niambie nani ataongoza worship kesho. Niambie nani ataongoza praise kesho. Niambie nani ataongoza matangazo. Niambie nani ambaye atasoma. Mungu nipangie. Kama ni praise and worship kiongozi cha lady chairman. Chairman anaomba Mungu wa majeshi, niambie nani ataongoza. Chairman wa praise anapanga. Sasa kule kupanga tunapanga kwa maombi. Wao walipiga kura baada ya kuomba, wanasema wangapi wanasema fulani ataongoza, inua mikono. Wangapi wanasema fulani atafanya kitu fulani, inua mikono. Wakapiga kura nani ataongoza ibada ya kuni. Yaani kuni kwenye Agano la Kale ziliheshimika sana, maana bila kuni, wapendwa, hakuna sadaka. Na kuni ni maombi. Kanisa lolote ambalo lina watu wanajua kumtafuta Mungu, lina wamama wanaweza wakalia machozi, lina wanaume wanaweza lia mbele za Bwana, lina vijana waombezi, hata kama leo liko chini, wapatie muda, kesho utaona vile wanaangaza.
Amen.
Mbele ya kuni hakuna kitu kisichowezekana.
Pika kichwa cha ng'ombe mpaka mifupa inachomoka yenyewe. Nenda kule wanauzaka vichwa vya ng'ombe na miguu ya ng'ombe, mfupa unachomoka, yani ulimi unaivu na kuwa kama keki kwa sababu ya kuni. Hapo ndipo Wahindi walikopi kuchomaga watu hapo. Badala watu wachome sadaka, Wahindi na Wachinese wakaanza kuchoma watu. Mtu akifa anachomwa. Nilisikia siku nyingine hapa mwanangu mwingine alisema, yeye akifa asizikwe, achomwe, alafu majivu yaweke kwa bahasha, alafu waweke ile majivu. Watoto wa ndugu zake wakigrow watakuonyesha, wanamwambia hii jivu hii iko ni anko yako mwingine. Alikuwa anko yako mwingine ndio amesema achomwe. Yaani maisha yamemsukuma huyo mwanangu mpaka akaona ya kwamba yeye hata akifa anaona yeye asizikwe, achomwe. Lakini leo yeye ndiye anachoma sadaka kwenye madhabahu.
Amina.
Leo anawasha moto kwa madhabahu.
Amina.
Leo amekuwa baraka, leo amekuwa baraka, amekuwa mwanabiashara aliyesema ya kwamba akifa achomwe. Wapendwa, watu hawafai kuchomwa, watu wachome sadaka.
Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Watu hawafai kuchomwa, wachome sadaka. Shetani huwa anakopi. Huwa anakopi. Wakapiga kura watu wapokee sadaka. Walawi, ndani ya Walawi ndimo kulitokea makuhani. Yaani Walawi ni clan. Walawi ni clan. Wana Walawi. Lawi alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Kama vile sema kwamba wana wa Ruben. Hapo ndipo kulitoka makuhani. Hapo ndipo kulitoka makuhani walioendesha ibada hizi ibada. Wakapiga kura. Twende doto.
Kisha tukapiga kura makuhani na Walawi na watu juu ya matoleo ya kuni ili kuzileta nyumbani kwa Mungu wetu kwa kadri ya mbari za baba zetu.
Kulingana na ukoo wa baba zao wanapiga kura. Ukoo fulani mtaleta kuni kiasi gani? Ukoo fulani mtaleta kuni. Kulingana na clan, kulingana na ukoo wao walete nyumbani mwa Bwana. Leo unashangaa kuni za leo. Sasa nimesema ya kwamba ni maombi, lakini pia hii stima inawaka ni kuni. Maana kama sio stima ibada ingekufikia saizi. Wakati nahubiri kuna sadaka natoa. Wakati nahubiri kuna sadaka zinateketezwa kwenye haya madhabahu kwa sababu stima inawaka. Wakati unawekea pasta wako mafuta kwa gari, hizo ni kuni umepeleka nyumbani mwa Bwana, sadaka ichomwe. Wakati unalipa token ya church, hizo ni kuni umewasha. Pia wakati unaleta kuni zenyewe physical, kuni zenyewe, bado kuna watoto wanapikiwa makanisani. Tuna makanisa ambayo kule pengine mashinani watu wanapika na kuni. Na hata town, hata hapa kanisani kwetu Nairobi, naonaga tunanuaga kuni, tunanua kuni za kupikia watu. Kumbe hizi kuni sipaswi kununua, zinatakana kununuliwa na washirika. Washirika ndio lileta kuni. Sasa leo mimi ninanuaga kuni za kupikia Sunday school. Lakini kibible inatakana washirika walete kuni za kupika. Na ile kuni hata yawezekana usilete mzigo wa kuni, utaleta pesa. Na ile pesa nitanunua nayo kuni. Maana Mungu aliwaambia kwenye utoaji hivi, kama sadaka unatoa pale unapeleka ni mbali, huwezi kuibeba. Bible inasema Mungu akamwambia ibadilishe iwe pesa, beba pesa iwakilishe sadaka yako. Ulikuwa unatoa ng'ombe, beba hiyo, uza hiyo ng'ombe, labda ni mbali. Chukua ile amount umeuza ile ng'ombe ipeleke kanisani. Kama ni mbuzi ungepeleka, uza ile mbuzi, ile amount umeuza peleka church. Na kuombea mwaka huu peleke kuni nyumbani mwa Bwana. Madhabahu yanahitaji kuni, yanahitaji kuni. Na kuombea ulete kuni kwa madhabahu, ulete kuni kwa nyumba ya Bwana, ulete kuni za ibada.
Amen.
Ikiwa Kuni zako ni maombi basi. Yalete maombi. Nenda kaombe. Yawezekana uko kazini. Hata kazini unaweza omba. Watu wanaweza omba hata wakitembea. Baba, katika jina la Yesu, natangaza kwamba Bwana, kanisa letu halitaishi na umaskini miaka yote. Yale maombi baba yetu anatuombea, Mungu yasikie, nifanye baraka miongoni mwa wala na simu watakuwa matajiri. Na unaenda kazini, unaenda kwa uko kwa matatu, Umevaa earphone zako, watu wanafikiri music unasikiliza, lakini maombi. Unatingisha, unafikiria ni ngoma imewaka. Si ngoma, ni maombi yamewaka. Ukisikia kusandararaze, sandararazi hapo. Mbona mtu akifafa anaanguka kama alipopote, hakuna mtu anamhukumu? Anaanguka kifafa. Mbona tia gas watu wanapigwa kama alipopote tia gas na hakuna. Sasa tukiomba makosa ya kwako. Omba. Natangaza leo kura ikuangukie. Naituma kura ya Bwana. Huwa baraka kwa nyumba ya Bwana. Huwa baraka kwenye huduma. Huwa baraka kwa injili. Huwa baraka wewe. Sema power. Ndio wakati kuna crusade, yeah? Ukitoa pesa iende kufanya mkutano, hizo ni kuni umetoa. Kwa sababu kuna sadaka ziko pale. Kuna sadaka zitatolewa. Kuna sadaka, kuna watu wataokolewa. Zile nafsi ambazo Mungu ameokoa, hizo ndio sadaka. Kuna sadaka zenye zitaokolewa, na zile sadaka zitahitaji kuni ya kuzichoma. Naomba usiku wa leo katika jina la Bwana, nipate watu watapeleka kuni makanisani, watapeleka kuni kwa nyumba ya Bwana, watapeleka kuni kwa nyumba ya Bwana, wataleta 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 kuni kwa nyumba ya Bwana.
Jina la Yesu.
Leo unashangaa maombi mpaka watu watangaziwe ndio waombe. Hapana. Ilikuwa ni sheria. Ilikuwa ni sheria kuleta kuni. Hakuna mhubiri alikuwa hatari kama Nehemia. Kwenye Bible, kwa neema ya Mungu, kama kuna nabii ambaye nimemshangaa ni Nehemia. Mpaka Bible inasema ya kwamba kuna wakati aligombana, yani anagombana na watu, anagombana, akagombana na watu kwa sababu wameacha kazi ya madhabahu, wameenda kutafuta vibarua. Wameacha, akashangaa waimbaji wameacha, makuhani kwa sababu watu wameacha kutoa sadaka. Sasa imebidi ya kwamba wahuduma wanakosa kile kitawasustain, inabidi wanaacha huduma, wanaenda kutafuta vibarua. Nehemia akagombana, walete kuni, walete chakula, ili Walawi na makuhani na waimbaji wapate chakula kwa nyumba ya Bwana. Huyo ni hatari, huyo hatari. Hatari. Kama Yohana Mbatizaji aliambia watu, enyi uzao wa shetani, nani aliwaroga? Mnakimbia ghadhabu ya Mungu. Huyo alikuwa hatari sana. Lakini leo hubiri pasa, halafu uteleze, huyo na kwa utatrendi kwa mtandao. Naomba wakati wa Nehemia TikTok ingekuwa vizuri sana. Ni vile TikTok ingekuwa. Maana huyo sasa angetrendi zaidi. Wacha leo wanatafuta tu mahali pasa aliongea wanakata hapo ndi natembea. Nana kama Yesu alizikwa akatoka, hata mchafue majina ya wachungaji wapendwa. Hiyo si ijaanza leo, haiwezekani. Bado injili itahubiriwa tu, bado injili itahubiriwa. Hiyo bado injili itahubiriwa. Walawi, mambo ya Walawi hiyo. Okay, hebu ngoja, hebu tusome kwanza Nehemia hiyo 13:31. 13:31.
Nehemia 13:31 inasema, na matoleo ya kuni nyakati zilizoamriwa na malimbuko, nikumbuke e Mungu wangu, ili unitendee mema.
Asante. Nini? Hebu rudia tena.
Na matoleo ya kuni nyakati zilizoamriwa na malimbuko.
Asante. Ache. Yaani kumbe Mungu anaweza kumbuka mtu kupitia matoleo. Mungu anaweza kumbuka mtu kupitia matoleo ya moto wa madhabahu. Ukumbuke tunaongea kuhusu moto wa madhabahu. Anasema na matoleo ya kuni nyakati zilizoamriwa. Yaani unatoa kwa wakati unaofaa. Unaweza toa but si kwa wakati unaofaa. Ni sawa na kusema unachukua hatua lakini si kwa wakati unaofaa. Umechukua hatua kwa kuchelewa. Akasema na malimbuko unikumbuke, e Mungu wangu, ili unitende mema. Kwa mambo mawili peke yake, matoleo ya kuni na malimbuko. Malimbuko ni mazao ya kwanza. Mazao ya kwanza. Mazao ya kwanza kwenye mashamba, mazao ya kwanza ya mshahara wa mtu, mazao ya kwanza ya biashara, mazao ya kwanza ya mifugo, mazao ya kwanza ya uzao wa tumbo. Na hiyo ndilimfanya Hana akapita mtihani. Alimwambia Mungu, kinipatia mazao ya kwanza nitakupatia. Mazao ya kwanza ilikuwa ni mali ya Mungu. Akasema unikumbuke. Tunaongea kuhusu moto madhabahuni. Kwa moto madhabahuni unahitaji mchango wa vitu kadha wa kadha. Nikataja kuhusu mavazi. Ilihitaji mavazi. Ilihitaji mavazi, mavazi ya kuwasha moto wa madhabahu ama kutumika kuwasha moto wa madhabahu. Asante Roho Mtakatifu. Nilitaja mavazi, yani nguo. Walawi 6 mstari wa 10. Mambo ya Walawi 6 mstari wa 10. Nilitaja mavazi.
Walawi 6:10. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake.
Leo ukitaja suruali utaona watu wanainamisha kichwa wapi? Na sokoni kwanza zinainuliwaga. Iwe ni za wamama ni za wanaume, wale jamaa wanauzaga watakikijua. 50 50, 30 30. Hawajui ni ya mama wala ni ya mwanaume. Lakini angalia zimetajwa kwa maandiko. Nguo, hebu rudia.
Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake. Naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu.
Hebu rudia dota.
Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake. Naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu
Nguo ya nini?
ya kitani.
Nguo ya kitani. Unaona kulikuwa na mavazi maalum ambayo mtu alihitaji kuvaa wakati anaenda kutoa kufanya ibada madhabahu, kuwasha moto madhabahu na kutoa sadaka madhabahuni. Alihitaji nguo maalum, avae nguo za kustiri uchi wake. Mungu akamwambia Musa ya kwamba mwambie Haruni avae nguo ndefu za kufika chini ili asije akafa anapopanda kwa madhabahu. Avae nguo ndefu anapopanda madhabahuni asije akafa. Sasa leo unashangaa ni mtumishi wa Mungu, awe ni pastor, awe ni mama, awe ni kijana. Madhabahu wapendwa siku hizi yamejaa vituko. Unashangaa mtu ako madhabahuni, unashindwa ameenda jimu ama ako kwa ibada, ako kwa madhabahu, alafu makosa amevaa high heel. Sasa imempandisha, kwa hivyo inakuwa ni kama amevaa umbrella, kama amevaa mwamvuli. Na kona kama mwamvuli amevaa, nako madhabahu na amekauka. Oh, asante Bwana. Oh, asante Holy Spirit. Shetani anamwambia chapa chapa chapa, malize. We act act kabisa. Nako kwa madhabahu. Mungu Madhabahu iko na discipline yake. Wavae nguo ya kitani na avae suruali yake. Huyu avae mavazi ambayo anafaa kuwa nayo kwa madhabahu, ili asiingize watu kwa majaribu, ili asije akafa. Biblia inasema ya kwamba asipovaa nguo ndefu atakufa, angekufa wakati huo. Lakini leo tunasema Mungu ana haja na roho, hana haja na mwili. Wanangu, wengine nao ni wajanja. Akijua amevaa mwamvuli wake, anatafuta leso. Akifika kwa geti, pa, leso imepigwa. Lakini kutana na masi kwa geti, anatamani kuingia kwa mtaro. Lakini amesahau ya kwamba wao ni hekalu, na ndani ya hekalu kuna madhabahu. Kwa unachokifanya leo, waweza ona ya kwamba unaogopa pastor, Mungu akiwa mbinguni. Biblia inasema kwamba kitabu cha Methali ya kwamba kuna wakati Mungu anachekaga wajinga. Yaani Mungu anacheka wajinga. Wajinga ni wale wanasema Mungu hanioni. Ni Biblia, si maneno yangu. Biblia inasema kwamba kuna watu wanatenda mabaya wanasema kwamba Mungu hanioni. Ukiona mtu anaogopa pastor ni kumaanisha anaona Mungu hamuoni. Biblia inasema kwamba Mungu atawacheka wajinga, atawacheka. Yaani kumbe kuna wakati Mungu Rose Muhando akasema kwa kweli Mungu anacheka. Ni kweli, ni Biblia aliimba. Mungu hucheka wakati mwingine. Atawacheka wajinga. Atawacheka wakati wamo kwa matatizo, wanaita Mungu haitiki. Wamo ndani ya shida, moto wa madhabahu umewazimikia. Hawako connected na moto. Kama wataka, tembea na moto wa madhabahu, tembea vile Mungu anataka, ishi vile Mungu anataka. Moto wa madhabahu. Sasa kweli. Unaona hii shati, kuna watu wanakutana na wanasemaga wameokoka. Hivi hiyo ni top, hiyo imefika hapo. Na anaenda kanisa. Nilikutana na mwingine juzi, niliongea wakati fulani hapo. Niko kwa matatu, anashuka, mwenzake anamwambia twende kanisani, akamwambia ai, siwezi enda church nikiwa hivi. Akamwambia pastor wetu hatukija na baika, hana shida. Pasi wetu hatukuja na baika, pasi wetu hana shida. Zaburi mlango wa 2 mstari wake wa 4.
Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka.
Aketie wapi?
Mbinguni anacheka.
Anafanya nini? Moto wa madhabahu una gharama. Moto wa madhabahu uko na gharama yake. Oh, asante Roho Mtakatifu. Nguvu na enzi Bwana ni vyako. Wastahili Adonai. Heshima na mamlaka ninakupa Emanueli. Wastahili. Zaburi 11:4.
Zaburi 11:4. Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye ameketi kiti chake kiko mbinguni. Macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu.
Macho ya Mungu akuangalia usiku wa leo, akiwa kwenye hekalu lake, asiangalie sadaka zako.
Amen.
Sema, Baba, nauomba moto wa madhabahu uwashe ndani yangu Adonai.
Baba, nauomba moto wa madhabahu uwashe ndani yangu.
Naomba nikupe ibada inayokupendeza katika jina la Yesu Kristo.
Naomba nikupe ibada inayokupendeza katika jina la Yesu.
Naomba ibada zangu ziwe na manukato mbele ya macho yako katika jina la Bwana.
Naomba ibada zangu ziwe na manukato mbele ya macho yako katika jina la Amina.
Sema amina. Nilisema moto wa madhabahuni ulihitaji mtu wa madhabahu. Walawi 6:22.
Walawi 6:22.
Na huyo kuhani aliyetiwa mafuta badala yake katika hao wanawe ataisongeza, itateketezwa kabisa kwa Bwana kwa amri ya milele.
Kuhani aliyefanya nini?
Aliyetiwa mafuta.
Lazima ni mtu akodendi, ameodeniwa, ndiye aliruhusiwa kufanya ibada. Sasa ndio maana Biblia inasema kwamba usitoe sadaka zako mahali popote. Unakuta kwamba kuna mtu hana baba wa kiroho. Nani amemuodeni? Nani amemwekelea mkono? Alafu unainua kwake dhabihu ya kwamba unamtolea Mungu. Mungu akamwambia Musa, huyo kuhani atatoa hiyo sadaka, lazima wametiwa nini? Mafuta. Rudia dota kwa mara ya mwisho.
Na huyo kuhani aliyetiwa mafuta badala yake katika hao wanawe ataisongeza, itateketezwa kabisa kwa Bwana kwa amri ya milele.
Ndiyo amri ya milele. Huyu ni Haruni anaambiwa na watoto wake. Kuhani aliyetiwa mafuta ndiye anafaa kuongoza hizo ibada. Ilihitaji kuhani. Haingetolewa sadaka kwenye moto wa madhabahu kama hakuna kuhani ambaye ako ordained. Kuhani ameordeniwa, amepakwa mafuta, amewekwa wakfu. Huyo ndiye alifaa kuongoza ibada ya moto wa madhabahu, kuzipokea sadaka za kuteketezwa katika jina la Bwana. Si bora kuhani, ilihitaji kuhani aliyepakwa mafuta. Kuhani aliyepakwa mafuta. Asante Elogibo. Heshima na adhama nakupa Mesaya, Roho Mtakatifu. Ni nini maana ya moto wa madhabahu kiroho? Nini maana ya moto wa madhabahu? Maana ya moto wa madhabahu, maana ya moto wa madhabahu kiroho ni kuwa na kiu na Mungu. Moto. Before nizungumzie aina za sadaka zile watu walitoa, maana ya moto wa madhabahu ni kuwa na kiu ya Mungu. Roho Mtakatifu kuwa na tamaa ndani yako ya kumtamani Mungu. Ni kuwa na kiu na wokovu, kuwa na kiu na uzima wa milele, kuwa na kiu na maisha ya kimungu, maisha matakatifu, kuwa na kiu ya ibada, Kuwa na kiu na Mungu. Namba 2 ndio nimesema kwamba kuwa na kiu na ibada. Ziko sifa tatu za maana ibada. Ya tatu ni kuwa na kiu ya neno la Mungu. Unakuwa na kiu ya neno, unatamani kwa sababu moto unawaka ndani yako, unataka sadaka ya kuteketezwa. Maana neno la Mungu wa mbinguni, Biblia imesema kwamba ni moto. Kwa hivyo ule moto ukiwa ndani yako, maombi yako yanakuwa ni sadaka ndani ya moto. Ni kuwa na kiu na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni moto. Maana ya moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Nini maana ya moto kiroho, moto wa madhabahu? Ya mwisho ni kuwa na kiu ya utakaso. Kila wakati unatamani kujitakasa, unatamani kutubu, kwa sababu mahali kuna dhambi Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Mahali kuna dhambi Roho Mtakatifu hawezi kuingia. Mahali kuna dhambi Roho Mtakatifu hawezi kuishi. Maana ya moto wa madhabahu kiroho, maana yake sadaka za madhabahuni. Wakati namalizia niombee watu. Sadaka za moto wa madhabahuni zilitolewa kwa wakati gani? Sadaka za madhabahuni zile zinateketezwa na moto zilitolewa kwa kipindi gani? Ni majira gani ambayo watu walitoa sadaka za madhabahuni sadaka za kuteketezwa? Narudia tena. Ni wakati gani watu walitoa sadaka za kuteketezwa kwa madhabahu? Ni wakati gani? Walitoa kwa matukio ya pekee, kwa matukio ya pekee na kwa makusudi ya kipekee, kwa matukio ya pekee na kwa makusudi ya pekee. Narudia, walitoa kwa matukio ya pekee. Tukio ni kitendo, kitendo fulani, kwa vitendo vya kipekee, kwa matukio ya pekee na kwa makusudi ya kipekee. Makusudi ni lengo, makusudi ni sababu. Walitoa kwa sababu za kipekee, walitoa kwa malengo ya kipekee. Kwa hivyo kungetokea kusudi fulani, basi lazima sadaka zingetolewa juu ya moto wa madhabahu. Maana sababu ya moto wa madhabahu ulihitaji sadaka. Bila sadaka huo moto haungewashwa. Lengo la moto huo ilikuwa ni kuteketeza sadaka za kuteketezwa kwa matukio ya pekee na kwa makusudi ya pekee. Ndio nini nikasema ya kwamba matukio ni vitendo, kwa vitendo vya kipekee. Matukio kwa kitendo cha pekee, kusudi, malengo, kwa malengo ya kipekee, kwa sababu maalum, sababu za kipekee. Asante. Sababu za kipekee zilihitaji sadaka ya moto wa madhabahu. Number 1, sababu iliyofanya Mungu akataka moto wa madhabahu uwashwe. Hapo ndipo nitamalizia, alafu nianzie next ibada nikiendelea. Number 1, moto wa madhabahu number 1 ilikuwa ni sadaka ya kuhani. Sadaka ya kuhani, yani sadaka ya mchungaji, ama kwa lugha nyingine sadaka ya dhambi ya kuhani, sadaka ya dhambi ya pastor, sadaka ya dhambi ya bishop, sadaka ya dhambi ya nabii, sadaka ya dhambi ya mwalimu, sadaka ya dhambi ya mwimbaji, sadaka ya dhambi ya kiongozi wa church, sadaka ya dhambi ya mtume, sadaka ya dhambi ya mtumishi wa Mungu. Cha kwanza, Walawi mlango wake wa 4 mstari wake ule wa 3.
Walawi mlango wa 4 mstari wa 3. Kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi, hata analeta hatia juu ya watu, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kumsongeza kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu.
Asante. Kama kuhani amefanya nini? Dhambi na kuleta hatia. Naomba tuende polepole, nitahubiri kwa kufundisha. Hatia ni dhambi ya bahati mbaya. Neno hatia. Hatia ni kitendo ambacho mtu ametenda kwa kutokukusudia. Hatia ni makosa ya bahati mbaya. Hatia ni makosa ya bahati mbaya. Kwa hivyo kama kuhani amefanya dhambi hata akaleta hatia juu ya watu, ndipo atatoa kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kusongeza kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu kuwa sadaka ya dhambi. Yaani amefanya dhambi, ameleta watu wengine kukosea. Mfano rahisi ndio huu. Daudi alifanya sensa. Daudi alipofanya sensa, Mungu alikasirika. Na Mungu akapiga wana wa Israeli wakafa watu 70,000 kwa sababu ya dhambi ya sensa.
Alifanya kwa kutojua kama ni makosa. Mungu hakutaka Israeli wajulikane hesabu yao. Lakini siku ile Daudi alifanya sensa, unaona ya kwamba washirika ndio walipigwa. Na Daudi alipopata ufahamu ya kwamba dhambi ya kufanya sensa ndio imefanya watu wamepigwa, akamwambia Mungu, uniue mimi na nyumba yangu na nyumba ya babangu. Alafu kumbuke ya kwamba Mungu alikuwa amesema ya kwamba yeye ni Mungu wa maagano, halivunji agano. Sasa ilikuwa ni ngumu sana vile Mungu atamuua Daudi, na amesema nimepata mtu anayefurahisha moyo wangu, agano langu litakuwa juu yake. Na kumbuka kwamba Daudi ni uzao wa Ibrahimu, na Mungu alisema kwamba agano langu halitaondoka ndani yako. Nini kilitendeka? Ilibidi Mungu amwambie nabii aliyetumwa, Nabii Gadi, anaitwa Gadi, aliyetumwa amwambie Daudi dhambi amefanya, akamwambia aende ajenge madhabahu na atoe sadaka, alafu tauni izuiliwe. Daudi akaenda akafanya vile Mungu alisema, akajenga madhabahu na akatoa sadaka na tauni ikazuiliwa. Kwa hivyo kama kuhani, kama pasta amefanya dhambi, kuhani angefanya makosa akatia watu kwa hatia, basi Biblia inasema kwamba atoe ng'ombe mchanga mume, ng'ombe dume. Ng'ombe mchanga, ukisikia mahali kumetajwa sadaka dume, kwenye akili yako na ufahamu wako unamweka Yesu. Maana picha ya agano la kale ilikuwa inamuongea Yesu. Maana Mungu alikuwa anaongea vitu vya siku za usoni, ya kwamba atatoa sadaka ambayo hiyo sadaka itakuwa ni ya kondoo mume ambaye ni Kristo Yesu, itakuwa ni ya sadaka wa kiume ambaye ni mwana kondoo. Kwa hiyo ukisikia mahali popote kumetajwa sadaka ya kiume, jua huyo ni Yesu anazungumziwa hapo. Kama vile Waisraeli walitoa sadaka dume, iwe ni wachungaji wamekosea, iwe ni waimbaji wamekosea, wangetoa sadaka wasamehewe. Ndivyo leo watu wanasamehewa kwa sababu kuna sadaka maalum ya mwana kondoo iliyotolewa kwa sababu ya kila aina ya dhambi.
Amen.
Maana mtu wa Mungu, dhambi ni dhambi, iwe ni ya pasta ni dhambi, iwe ni ya mshirika ni dhambi. Vile washirika walitoa kwenye agano la kale, ndivyo wachungaji walitoa. Vile washirika walienda kuombewa wasamehewe, wanatoa sadaka zao, ndivyo makuhani walitoa sadaka wasamehewe. Sadaka ya kwanza ilikuwa ni sadaka ya kuhani. Kama amefanya makosa anataka kusamehewa, analeta ng'ombe, alafu ile ng'ombe anachinjwa. Akichinjwa ile damu inamwagwa, alafu Musa anachovya vidole kwa ile damu. Kwanza anapaka madhabahu, akishapaka madhabahu anampaka kuhani na anapaka na mavazi ya kuhani. Kitendo cha kumwaga damu kwa madhabahu ni kuunganisha uhai. Madhabahu imebeba uhai, ile damu ina uhai. Ni madhabahu impatie uhai, maana damu ina uhai. Kwa hivyo ikipakwa juu ya madhabahu na imemwagwa chini na amepakwa damu, basi amepewa uhai, amepewa uzima, mauti imekansoliwa, amepatiwa uzima. Madhabahu imebeba uhai. Narudia tena, na madhabahu ndio Mungu anakutana na watu. Kwa sababu ametenda dhambi, hawezi kuja madhabahuni. Sasa yule mnyama, na kabla hajachinjwa, lazima aweke mkono juu ya kichwa. Huyo ng'ombe akiletwa, unaweka mkono wako juu ya kichwa chake. Kitendo cha kuweka mkono juu ya kichwa cha ile mnyama ni kwamba una transfer madhambi umefanya, makosa umefanya, una transfer kwenda kwa ile mnyama. Ile mnyama anakubebea zile dhambi umefanya. Ile mnyama anabeba makosa yako. Unahamisha ile dhambi unahamisha dhambi zako.
Asante Elogibo. Unahamisha kwenda juu ya mnyama. Sasa ile damu inapakwa kwa madhabahu, alafu huyo mtu anafanyaje? Huyo mtu anapakwa ile damu, alafu ile nyama sasa inachomwa kwa madhabahu. Alafu ile nyama ikichomwa, ikiteketea, ile harufu ikienda mbinguni, Mungu anafurahi akiwa mbinguni. Moto wa madhabahu, dhambi ya kuhani. Asante Roho Mtakatifu, kazi ya moto wa madhabahuni. Asante Elohim, pokea utukufu mbinguni. Hebu tusomee, hebu soma mpaka mstari wa 10. Ama achia hapo, ruka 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 16. Ruka 16. Hiyo 4:16.
Mambo ya Walawi 4:16.
Naam.
Kisha ng'ombe atachinjwa mbele za Bwana. Kisha kuhani aliyetiwa mafuta atatoa katika damu ya huyo ng'ombe na kuileta ndani ya hema ya kukutania. Kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu na kuinyunyiza mbele za Bwana, mbele za pazia mara 7. Kisha nyingine katika hiyo damu atatia katika pembe za madhabahu iliyo mbele za Bwana, iliyoko ndani ya hema ya kukutania. Kisha damu yote ataimwaga hapo chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa iliyo mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha atayaondoa mafuta yake yote na kuyateketeza.
Sioni maandiko hapo kwa screen.
Mstari wa 19.
Yes.
Kisha ataondoa mafuta yake yote na kuyateketeza juu ya madhabahu.
Yes.
Ndivyo atakavyomfanyia huyo ng'ombe, kama alivyomfanyia huyo ng'ombe wa sadaka ya dhambi, atamfanyia na huyu vivyo.
Asante. Kwa hivyo lazima ufahamu ya kwamba ule moto haukuwaka bure. Lazima kungekuwa na sadaka. Sadaka ya kwanza tunaona ni ya kuhani. Ametenda dhambi na kuleta hatia kwa watu. Amesababisha watu wamepata madhara. Kuhani anaenda kutubu, na akitubu lazima atatoa sadaka ya ng'ombe. Alafu ile sadaka ikichomwa, harufu ikienda mbinguni, huyo kuhani anasamehewa. Kwa hivyo moto unatumika kupatanisha yule kuhani na Mungu kwa njia ya sadaka yake. Unatumika kupatanisha kuhani na Mungu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anasema ya kwamba sadaka ni washirika peke yake ama sadaka ni ya watu wenye shida mna. Mungu alifahamu ya kwamba Haruni ni mwanadamu, watoto wake ni wanadamu, kwa hivyo wanaweza kosea, lakini kama wamekosea basi kuna namna ambayo wanaweza wakatubu na wakasamehewa na wakaendelea na huduma. Ni kuonyesha kwamba hata uliye backslide leo bado kuna neema ya Mungu ambayo inaweza kukupokea na ukamtumikia Mungu tena katika jina la Bwana.
Amen.
Kama vile Musa alipokea sadaka za makuhani, kama kuhani alitoa sadaka, ina maana kwamba basi kama kulikuwa na waimbaji, kama kulikuwa na watu wa kucheza vyombo, kama kulikuwa na viongozi wangekosea, ile mbinu kuhani angetumia kusamehewa ndio mbinu angetumia pia kusamehewa. Mungu anayesamehe pasta ndiye anasamehe washirika. Mungu anasamehe mshirika ndiye anasamehe pasta. Mungu anasamehe viongozi wa kanisa ndiye anasamehe bishop. Mungu anasamehe bishop ndiye anasamehe hata yule ambaye ni mtu wa kufagia kwa compound ya church. Mungu anasamehe wale ambao ni mtume. Mungu anasamehe manabii ndiye anayesamehe hata mshirika wa chini kabisa. Ni kusema ya kwamba mtu wa Mungu, usikate tamaa, neema ipo inakuita katika jina la Bwana majeshi. Naomba mwaka huu wa 2025 moto wa madhabahu usizime ndani yako katika jina la Bwana.
Amen.
Moto na uwake ndani ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Moto na uwake, moto uwake. Maana bila moto wa madhabahu hakuna sadaka. Kwa hivyo bila moto wa madhabahu ibada itakuwa ya kawaida.
Ibada itakuwa na ladha. Nini kinafanya ibada zinakuwa na ladha? Ni moto wa madhabahu. Nini kinafanya ibada inakuwa ya kutamanika? Nguvu za Mungu zinatembea? Ni moto wa madhabahu. Lakini moto wa madhabahu ukikosekana, basi ina maana kwamba kanisa imerudi ni ya dini, imerudi ni dini. Maana dini huenda isijue moto wa madhabahu. Dini inaweza kuwa isijue moto wa madhabahu. Dini inaweza ikajua taratibu za kuongoza ibada, taratibu za maziko, taratibu za ile ambaye ni memba kamili akifa anazikwa namna gani. Lakini moto wa madhabahu ni wale ambao wameokoka, wamekombolewa, wamejaa Roho wa Bwana, wanajua moto wa madhabahu. Kanisa lenye moto wa madhabahu, hata ukiingia, hata kabla hujaombewa, utahisi hapa kuna utukufu wa Mungu. Yaani unaingia ibada ijaanza, lakini unahisi ya kwamba hewa ya mahali hapa si ya kawaida. Unasikia kuomba na hata watu waombi. Wakianza kuabudu unasikia ni kama ndio umeokoka. Ile furaha ya siku ya kwanza wakati mtu ameokoka ndio unaisikia. Unasikia kuomba ni kama ndio mwisho wa dunia leo. Usiku wa leo ninapomalizia hapo, nataka kuomba na wewe katika jina la Yesu. Kwa hizo dakika zimebaki, nataka kuomba na mtu. Ujumbe huu nitaendelea nao niufikishe pale Roho Mtakatifu wa Bwana.